Hapa ambako niko kama unavyoona nipo kwenye mochwari. Hii ndio mochwari ya hospitali kuu ya Nundu, na humu ndani ndiko ambako kunahifadhiwa zile maiti za watu ambao walifariki katika yale mashambulizi yaliyofanyika siku ya Jumamosi usiku kuamkia Jumapili na kuweza kuchukua maisha ya Mwami Simbi pamoja na wanajeshi wengine wawili, na huku mmoja akiwa yuko hoi tabani hospitali. Wapo ndani ya chumba hiki cha kuhifadhia maiti. So keep watching B1 TV. Asante sana kwa ushirikiano, asante kwa wote ambao mko mnaangalia kokote duniani. Inakuwa iko ni jambo la maana sana. Endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV.
Naam, na hapa ambako uko unatizama ni kwa upande wa nje kwenye hospitali kuu ya Nundu ambako mambo yote haya yamefanyika, na ndiko hapa ambako kunaweza kuhifadhiwa mili ya marehemu wakiwemo wanajeshi wawili pamoja na Mwami Simbi ndani ya morgue. Na hivi tunaingia ndani ya hospitali kabisa kwenyewe kwenyewe ili kuweza kuona nini ambacho kinaendelea, pia kupata muda wa kuzungumza na askari ambaye ameweza kupona, nini kilitokea na nini ambacho kilifanyika. Keep watching Baraka1 TV kwa taarifa nyingi zaidi utakuwa unazipata hapa hapa ndani ya Baraka1 TV, wala usiende mbali sana.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na kama jinsi unapokuwa uko unatizama hapa nipo katika hospitali ya Nundu ambako kuna mambo mengi yamekuja kutokea hapa katika hospitali hii. Ndio hospitali ambako baada ya matukio yaliyotokea siku ya Jumamosi jioni katika kijiji cha Mboko, na watu ambao waliweza kupata matatizo akiwemo pia Mwami Simbi baada ya kupata risasi na wanajeshi wengine watatu. Katika hao wanajeshi watatu, wawili wameweza kupoteza maisha na mmoja ndio yupo katika emergency ya tuseme yuko na shughulikiwa kwa sababu alipata risasi sehemu za tumbo na hali yake imekuwa sio mbaya sana, inazidi kwenda na imarika. Na pia tulipata muda wa kuweza kuzungumza naye. Nimekuja moja kwa moja mpaka katika hospitali hii na kuweza kuzungumza na mgonjwa ambaye ni askari wa Fardc alopigwa risasi, ndio yule yule ambaye alikuja kuongea na kamanda wake na kumwambia kwamba kamanda, unaweza kuondoka hapa, kuna watu ambao wako wanakutafuta, wanaweza kukuua muda wote. Lakini kamanda akamwambia tika bango basi balangwe, achana na wao, wamelewa. Kwa hiyo ikawa ni kwa hivyo. Kisha baada ya hapo ndio matukio yakaweza kufanyika, na hapa ni hospitali ya Nundu. Hospitali ya Nundu kama jinsi unavyoona, moja kati ya hospitali kongwe na hospitali kubwa ndani ya tarafa ya Fizi. Tutakwenda kuzungumza, nitakwenda kuwapeni nafasi ya kuweza kumsikiliza mgonjwa huyu ambaye aliweza kuzungumza kile ambacho yeye kwake alikiona na nini kilitokea na anategemea kwamba ilikuwa ipo katika mazingira gani. So mengine yote yatafanyika sasa siku ya kesho, kwa sababu tayari mili ya maskari wawili ambao wameaga dunia wamekwisha kuingiza jeneza, zipo ndani hapa. Kinachosubiriwa tu ni kuweza kuwekwa ndani ya jeneza, kisha kesho, na kesho ni siku ya Jumanne, siku ya pili ambako watakwenda kuzikwa. Lakini kwa sasa hivi kwanza ni tumuone, tumsikilize mgonjwa ana nini cha kusema. Na mpaka sasa hivi mazingira ndani ya kijiji cha Mboko hayajaridhisha, mazingira sio mazuri, hakuna ambacho kinafanyika, watu hawakwendi shamba, hakuna soko, hakuna kitu chochote kile. Kwa hiyo kila mtu yupo nyumbani kwake. Na pia katika hii mochwari ndiko ambako pia Mwami Simbi amewekwa, maana naye pia alipoteza maisha na mke wake pia akiwa yuko majeruhi vikali amepelekwa Bukavu, kwa habari ambazo tumezipata. So nakuletea hizi taarifa zote kutoka hapa ndani ya hospitali ya Nundu, na hii ni Baraka1 TV. Ili kuwa wa kwanza siku zote kuwa napata taarifa ambazo ziko za ukweli na za uhakika, tafadhali sana like, subscribe Baraka1 TV, itakusaidia sana. So ambacho kinafanyika hapa ni jinsi unavyoona wanajeshi wapo katika pilika pilika za kuweza kuwahifadhi wenzao, kuwaweka ndani ya jeneza kwa sababu watazikwa kesho asubuhi.
Ndio hali ambayo iko inatokea hapa maeneo ya tarafa la Fizi, sekta ya Tanganyika. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, na hii ni Baraka1 TV. Asante sana.
Pitikana ile siku pale kusiku.
Ndio nilikuwa nani kote major tukaona ajida na ye ase boya kozwa ngai tokende. Tokoma place wana, nabengi ajida na numero ya WhatsApp, ayebisi twende basi, ayebisi ngai zela moke tozokende, komi deja ba 19. Après ayebisi ngai kende koyekana place wana parce que na biso basoda tozalaka batetifo. Naloba nakende kosomba énergie, nakei kosomba énergie, mais même heure namoni basoda balati koti baye na mabe, bayoka maundu masasi ebandi kobeta place ya Shida avandaki. Ah, namituni oyo nde nini? Biso tokomi na l'heure ntango ya nazwi monduki, abeti lisasi mba motu moko atikalaki nsima, amoni ngai lolenge nazobeti masasi, nde aprofite ngai, abeti lisasi awa na mokongo etige na direct ya nguvu na ngai nyonso esili, moyen ya korépondre eza lisusu te. Nazoyebisa bamere wana bazalaki place wana, boya kozwa ngai, nazwi masasi bango asa eza na moto mosusu ayaki na kati ya bale bato, azwi arme parce que abetaki ngai lisasi, ngai nabwaki arme direct, abeti, nabwaki, azwi masasi, azwi lisasi, atiki telefone. Naloke na organise, nayebisa bayoki nde problème ebandi na bayoki te, force ya kobenda telefone lisusu esalaki te. Na nde lolenge baye nsima bamemi ngai ntina hôpital kuna.
Okay. Kombo na yo nani?
Njiwa Makasi.
Okay. Merci.